Katika makala yetu ya IfahamuChina tunaangazia jinsi nchi hiyo ilivyoboresha njia za reli na kuimarisha mfumo wa usafiri wa abiria na mzigo. Tazama.
Hujambo na karibu katika kipindi cha IfahamuChina. Mimi ni Zakia Peng. China itaanza kutumia njia mpya za njia za treni kuanzia Julai mosi, ambayo inaratibu njia mpya za treni na marekebisho ya mfumo wa treni za mizigo na abiria. Kwa mujibu wa njia hizo mpya, treni 46 za abiria na treni 394 za mizigo zitaongezwa kote nchini China. China itaanza kutumia njia mpya za treni kuanzia Julai mosi, ambao unaendana na uzinduzi wa njia mpya za treni na marekebisho ya mfumo wa treni za abiria na mizigo. Kwa mujibu wa shirika la reli la China, mamlaka za reli zitaongeza treni za muda kutokana na wingi wa abiria ili kukabiliana na ongezeko la idadi ya safari za abiria wakati wa kilele cha msimu wa usafiri katika majira ya joto ambao unaanza Julai mosi hadi Agosti 31. Wakati wanafunzi walio kwenye mapumziko ya msimu wa joto wamepata muda wa kusafiri na kurejea makwao. Treni ya mwendo kasi ya Fuxing ilianza rasmi kufanya kazi katika sehemu ya reli kati ya Qinghai na Tibet, ikichukua nafasi ya treni za kawaida katika njia ya ngazi ya juu ili kuboresha ufanisi wa usafirishaji. Kwa mujibu wa tovuti ya shirika la reli inayouza tiketi, viti vyote katika treni hiyo ya kwanza ya mwendo kasi kuelekea Golmud viliuzwa. Njia ya reli ya Qinghai Tibet ni ya ngazi ya juu ambayo inaunganisha mji wa Xining wa Qinghai na mji wa Lhasa mkoani Tibet. Shirika la reli la China ilianzisha mradi wa ukarabati kuanzia mwezi Juni mwaka 2021 katika sehemu ya reli ya Xining Golmud ili kuwekeza treni ya mwendo kasi ya Fuxing kutumia njia hiyo. Njia mpya ya treni ya moja kwa moja inayounganisha mji wa Chengdu mkoani Sichuan kusini magharibi mwa China na mkoa wa utawala maalum wa Hong Kong ambayo inatengana kwa zaidi ya kilomita 1800 pia ilianza huduma zake na kupunguza muda wa safari kati ya maeneo hayo mawili kuwa saa 10 tu. Kwa mujibu wa mamlaka za reli nchini China, njia hiyo ya reli imejengwa kwa msingi wa kupanua njia ya reli ya awali ya Shenzhen Hong Kong ambayo mwisho wake ni kituo cha Kowloon magharibi mwa Hong Kong. Njia hiyo ina vituo 12 Sichuan, mkoa wa Guizhou kusini magharibi mwa China, mkoa unaojiendesha wa Guangxi Zhuang kusini mwa China na mkoa wa Guangdong, na kumaliza safari yake huko Hong Kong. Wakati huo huo, treni mpya iliyotengenezwa nchini China imefikia kasi ya kilomita 453 kwa saa katika safari ya majaribio. Wiki hii shirika la reli la China lilifanya majaribio ya treni ya kasi ya CR 450, aina mpya ya treni nchini China katika mfululizo wa treni za CR 400 Fuxing katika njia ya reli ya mwendo kasi Fuzhou mpaka Xiamen, kuanzia Fuqing mpaka Quanzhou mkoani Fujian. Shirika la reli la China limesema mradi wa uvumbuzi wa sayansi na teknolojia wa CR 450 ni moja ya miradi muhimu ya kitaifa ya sayansi iliyotolewa katika mpango wa 14 wa miaka 5. Kiasi kikubwa cha utafiti, mahesabu na majaribio kinahitajika ili kuweka njia ya kuendeleza kizazi kijacho cha treni za mwendo kasi. Haya, Kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.